Haya yanajiri baada ya naibu wa rais William Ruto kuitisha mkutano hapo jana katika makazi yake ya Karen na kamati ya usimamizi wa matukio ya dharura ili kutathmini uharibifu uliosababishwa na mafuriko kote nchini.
The Minister of Environment and Natural Resources and the Minister of Water and Irrigation will have to come up with a plan of action to manage encroachment of riparian reserves.
Zaidi ya watu 30 wamepoteza maisha yao huku watu 2300 wengine wakiachwa bila makao kufuatia athari za mafuriko tangu mwanzo wa msimu wa mvua mwezi wa Machi.
The damage to roads is actually estimated at 350 million. Now, the Minister of Roads has already released 500 million shillings to the Kenya National Highways Authority for interventions on some of the destroyed roads. And the procured works will concentrate on repairing the existing damages.
We have carried out extensive mapping of geohazards around the country. We have mapped out landslide risky areas in the prone districts of counties Murang'a, Pokot, Elgeyo Marakwet and others.
Wizara za mazingira, mipango maalum, mawasiliano na usalama nchini ndizo zimeshirikiana kupiga jeki mpango huu ambao unalenga kukabiliana na majanga.
We are not able to manage disasters well because we don't have that command and control center. We don't have a call center where you are able to call and get a response. These are the immediate things that we can do. If we are able to acquire the systems, we can be able to have it in place within the next 1 or 2 months.
Fiona Kenga, Citizen Nipashe.